Tunakushukuru, tunakutukuza kwa upendo wako mkuu kwa ajili ya kile ambacho Bwana umefanya kwa ajili yetu pale msalabani. Tunakurudishia utukufu na heshima. Tazama, tunatangaza mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kula mwili wa Kristo na kunywa damu yake. Tunakushukuru kwa ajili ya kusudi lako la kumtoa mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tumeliamini hilo kusudi, tulimelipokea hilo kusudi, tumeyapokea mapenzi yako yaliyo katika hilo kusudi, na tumejitambua katika hilo kusudi, na tuko tayari kutembea katika udhihirisho wa ile kusudi lako, e Bwana. Na kwa sababu hiyo tunakushukuru. Tunapokula mwili wako na kunywa damu yako Bwana wetu Yesu Kristo, tunatangaza mauti yako hata ujapo. Na kwa sababu hiyo tunakushukuru kwa ajili ya nguvu za uweza wako Baba wa milele, ambazo kwa hizo ulimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Nguvu hizo ndizo zinazotenda kazi ndani ya wote wanaomwamini Yesu Kristo ili kuwadhihirisha katika utukufu wa hiyo kazi ya msalaba. Na kwa sababu hiyo tunakushukuru kwa maana nguvu hizo ziko mahali hapa na ziko katika mwili wa Kristo na damu ya Kristo, kumleta kila mmoja katika uhuru wa milele, kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya vipofu, maana wanakwenda kuona. Asante kwa ajili ya viwete, maana wanakwenda kutembea. Asante kwa ajili ya vilema, maana wanakwenda kuwa wazima. Asante kwa ajili ya mabubu, maana wanakwenda kuongea. Asante kwa ajili ya wenye ukoma, maana wanakwenda kutakasika. Asante kwa ajili ya wafu, maana wanakwenda kufufuliwa. Asante kwa ajili ya maskini, maana wanakwenda kupokea habari njema zilizo katika kazi yako ya msalaba. Asante hata kwa ajili ya wenye maradhi, wenye magonjwa, wenye ukimwi, wenye kansa, wenye typhoid, wenye malaria, wenye vidonda vya tumbo, wenye magonjwa ya mifupa, wanaoumwa mgongo, wenye matatizo kwenye pingili za mgongo, wenye matatizo kwenye kiuno, wenye sumu kwenye mwili, wenye matatizo ya kinywa, wenye matatizo ya meno, wenye matatizo ya akili, wenye matatizo ya ufahamu. Asante kwa sababu Bwana, we kila unapoinuliwa unawavuta wote kwako. Wote hao Bwana wanakwenda kupokea uzima ulio katika hiyo kazi ya msalaba na katika Roho wako Mtakatifu. Asante kwa wale ambao wamefungwa nafsi zao kwenye vifungo vya giza, maana leo ni siku ya uhuru, leo ni mwanzo mpya, leo ni udhihirisho wa baraka katika maisha yao, leo ni udhihirisho wa baraka katika kazi zao. Asante kwa wote waliokuwa wakiibiwa, waliokuwa wamechimbiwa kwenye mashimo, kwenye makaburi, kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye vichuguu, kwenye mapango, waliokuwa wakitumikishwa na nguvu za giza kwa kilimo, kwa ulinzi, kwa uchawi, kwa uganga, kwa uwanga, chochote ambacho wamekuwa wakitumikishwa. Leo ni siku yao ya kutembea katika udhihirisho wa baraka zilizo katika kazi ya msalaba, kwa utukufu na sifa na heshima ya jina lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana wetu Yesu Kristo, huu ndio mwili wako uliotolewa kwa ajili yetu, na tunapokula tunakwenda kutangaza mauti yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulizichukua dhambi zetu katika mwili wako juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa hiyo tunapokula tunatangaza mauti yako, kwamba ulichukua dhambi zetu katika mwili wako juu ya msalaba, tukawa wafu kwa mambo ya dhambi na tukawa hai kwa mambo ya haki, na kwamba kwa kupigwa kwako sisi tuliponywa. Kwa hiyo kila anayekula na kunywa na yeyote anayeamini aliyoko mahali hapa anakwenda kupokea uhuru kutoka kwenye maradhi, magonjwa, madhaifu, vifungo, mateso kwenye mwili wake, kwenye ndoa yake, kwenye kazi yake, kwa wana wake na binti zake, kwenye elimu ya wana wake na binti zake, kwenye kazi za mikono yake, kwenye utumishi wake, na chochote kinachoitwa kwa jina lake, na tamanio la moyo wake ambayo ilikuwa imefungwa na adui kwa hila ili kwamba asiweze kutembea katika uhuru ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwa sababu hiyo, Bwana, tunapokula na kunywa, tunapokula mwili wako, tunatangaza mauti yako hata ujapo, tukikushangilia na kukutukuza na kukupa sifa na kukupa heshima na kukupa utukufu kwa ajili ya kile ulichokifanya kwa ajili yetu pale msalabani, tukikubali na kutukuza kwa hicho, na huku Bwana tukishangilia anguko na kuharibiwa kwa ibilisi kwa kazi ya msalaba, na hivyo tukikutukuza kwa ajili ya uhuru wetu na uhuru wa kila kilicho chetu na kutembea kwetu katika baraka ulizozitabikia pale msalabani kwa ajili yetu. Utukufu na heshima na kurudishia wewe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba usitoke kwenye muunganiko na kinachoendelea mahali hapa. Ibilisi ameharibiwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili sisi tuwe mali ya Mungu, ili Mungu aweze kuifurahia kazi yake ya msalaba aliyoifanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo Bwana anataka na shauku yake na tamanio lake ili wewe utembee katika uhuru kuanzia siku ya leo. Na ndio maana ametupa kuadhimisha kile alichokifanya msalabani kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Hivyo ni siku yako, ni siku muhimu kwenye maisha yako, ni siku muhimu kwenye maisha yako. Usikubali kuhama, usikubali kutoka. Amini. Haijalishi ni mzigo mkubwa kiasi gani uliokuelemea, ndicho kilichompeleka Bwana Yesu msalabani kwa ajili yako. Na leo ana majibu, na leo unaondoka na majibu yako. Hii ni damu yako Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, tunatangaza mauti yako hata ujapo tunapokula mwili wako na kunywa damu yako. Hii ni damu ambayo kwa hiyo ulimharibu Ibilisi ukatuweka huru sisi. Hii ni damu ambayo ulihukumu miungu yote ya ulimwengu, mizimu, uchawi wa makabila yote, nguvu zote za angani, nguvu zote za ardhini, nguvu zote za majini, vifungo vyote vya giza, Bwana, vimeharibiwa kwa damu ya msalaba wako. Kwa hiyo tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, tukitangaza mauti yako, tunakushangilia na kukutukuza na kukuinua na kukubariki na kukuadhimisha kwa ajili ya damu uliyoimwaga pale msalabani kwa ajili yetu, kwa uhai wako ulioutoa kwa ajili yetu. Maana ulitoa uhai wako ili upate uhai wetu, na kwa kutoa uhai wako uliupata uhai wetu, na uhai wetu ukawa ndio uhai wako. Na kwa sababu ya uhai wako hatuwezi tena kutembea katika giza, wala katika kuonewa, wala katika kuteswa, kwa sababu uhai wako unatufanya sisi tuwe hai na kila kilicho chetu kipate kuwa hai. Kwa hiyo tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, tunatangaza kwamba kwa uhai wako sisi tunaishi, kwa uhai wako sisi tunastawi, kwa uhai wako biashara zetu, kazi zetu, uchumi wetu, ndoa zetu, huduma zetu, imani zetu, watoto wetu, waume kwa wenye waume, wake kwa wenye wake, wanakuwa huru. Watoto wetu, mienendo yao, masomo yao, na kazi zao, na ndoa zao, na wana wao, na binti zao, na uzao wao, na vizazi vyao, wanakuwa huru katika kazi yako ya msalaba. Kwa hiyo tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, tunatangaza mauti yako hata ujapo Bwana wetu Yesu Kristo, tukijua kwamba tumemshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu Yesu Kristo, na kwa neno la ushuhuda ambalo Bwana umetushuhudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwa sababu hiyo, Bwana, tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, nakiri kupokea haya, tukikushangilia na kutukuza kama ulivyonena kwa kinywa cha Mtume Paulo katika neno lako, akinukuu maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, waitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana, tunapokula na kunywa tunatangaza mauti yako, tukikushangilia na kutukuza. Tunapokushangilia na kutukuza, tunakushukuru kwa sababu uko katikati yetu na ndani yetu, kupokea hizi sifa, heshima na utukufu, na kupokea kelele zetu na shangwe zetu na nderemo zetu na vifijo vyetu na filimbi na vinanda vyetu. E Bwana, Kwa sifa na utukufu na heshima ya jina lako, tunapokushangilia na kukutukuza kwa vile ulivyotufanya, tukiri kwamba sisi ni wako na kila kilicho chetu ni chako na kila aliye wetu ni wako na kila kinachoitwa kwa jina letu ni chako, kwa jina la Yesu Kristo, na kwamba hakuna anayeweza kutubadilisha kutoka katika uhalisia wa vile ulivyotufanya, kwa jina la Yesu Kristo. Na tunapokushangilia na kukutukuza, tunakiri anguko la Ibilisi, tukishangilia anguko la Ibilisi na kuharibiwa kwake na uhuru wetu uliotupatia kwa hiyo kazi ya msalaba. Bwana, asante kwa maana uko katika sifa zako na heshima yako, e Bwana, utukufu na heshima vina wewe, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mwa Yesu kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana-Kondoo, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu,
Damuni mwa Yesu.
kuna nguvu,
Kuna nguvu,
nguvu, nguvu,
nguvu, nguvu ya ajabu,
nguvu ajabu,
damuni
damuni
mwa Yesu.
kuna nguvu,
Kuna nguvu,
nguvu, nguvu
nguvu, nguvu ya ajabu,
ya ajabu,
damuni
damuni,
mwa Yesu.
haleluya, kuna nguvu,
Kuna nguvu, nguvu,
nguvu
nguvu ya ajabu, damuni mwa Mwana-Kondoo.
ya ajabu, kuna nguvu,
Kuna uweza, uweza,
uweza, uweza
uweza wa ajabu, damuni mwa Yesu.
wa ajabu, damuni, uweza,
Kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu, damuni mwa
uweza, uweza wa ajabu, Ajabu
Damuni
damuni,
mwa Yesu
haleluya,
kuna uweza, weza, weza wa ajabu damuni mwa Mwana-Kondoo.
uweza, uweza wa ajabu, hakuna uweza,
Kuna uweza, weza, weza wa ajabu damuni
uweza, uweza wa ajabu damuni,
mwa Yesu. Kuna uweza, weza, weza wa ajabu damuni mwa Mwana-Kondoo.
wa ajabu, hakuna uhuru, uhuru, uhuru
Kuna uhuru, uhuru, uhuru wa ajabu damuni
wa ajabu, damuni,
mwa Yesu.
kuna uhuru,
Kuna uhuru,
uhuru, uhuru
uhuru, uhuru wa ajabu damuni mwa Mwana-Kondoo.
wa ajabu, hakuna uhuru
Kuna uhuru,
wa roho, wa afya,
uhuru, uhuru wa ajabu damuni.
wa ajabu.
Wewe tunaamini kazi yako ya msalaba. Tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, tunatangaza mauti yako hata ujapo, tukikushangilia, tukikutukuza, tukikuinua juu ya kila kitu, juu ya mamlaka zote, juu ya nguvu zote, kila ulinzi, ushindi, baraka, uhuru, kutukuzwa na kuinuliwa na kubarikiwa na kustawi na kufunguliwa na kuponywa na kutakaswa kuliko katika damu yako takatifu na Roho wako Mtakatifu na neno lako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, tunaitangaza mauti yako hata ujapo, tukikushangilia na kukupa sifa, heshima na utukufu, na huku tukishangilia anguko la Ibilisi, kushindwa kwake, kuharibiwa kwake, kusetwa kwake na kuachwa huru kwetu, kwa utukufu na sifa na heshima ya jina lako. Na kwa kushangilia kwetu na kutukuza wewe, e Bwana, tunapokea kila kusudi ambalo Mfalme ulikusudia katika kufa kwako pale msalabani kwa ajili yetu, na ule utumishi uliweka ndani yetu, na baraka ulizozitabikia pale msalabani kwa ajili yetu, uhuru na amani na furaha na udhihirisho wa utukufu wako Bwana, ili wewe ukapate kutukuzwa kwa sisi. Utukufu na heshima na kurudishia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu naomba tukiamini na kushukuru. Amen. Haya, kula na unywe kwa imani hiyo. Usimange mange. Tulia. Asante Roho Mtakatifu. Ukiachia hicho kikombe usihame, baki kwenye connection, baki kwenye muunganiko. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu, Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Baki kwenye muunganiko. Nguvu za Mungu zinatenda kazi. Asante Roho Mtakatifu. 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 Asante. Asante. Asante.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kinadhihirika sasa, kinadhihirika, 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 kinadhihirika. Wahudumu wakae nyuma, wahudumu wakae nyuma, wahudumu wakae nyuma, asitoke yeyote, asitoke yeyote nje. Muda huu asitoke mtu yote nje. Ambacho shetani alifanya kwenye maisha yako akiwezi kukaa tena ndani yako, akiwezi kukaa tena ndani yako, akiwezi kukaa tena. Chochote alichosababisha kwako, kwa uchawi, kwa uganga, kwa roho za kulisi, akiwezi tena kukaa ndani yako. Unaposema haleluya, unakuwa unamtukuza Bwana Yesu kwa kile alichofanya msalabani kwa ajili yako, kwa kile alichosababisha kwenye maisha yako, kwa vile alivyomfanya Ibilisi, kwa vile alivyokuweka huru. Sema kwa mara nyingine kwa sauti kubwa, haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Mambo yanafanyika, yanafanyika, yanafanyika. Watu wanapona, ukimwi unaondoka, mateso yanaondoka, kansa inaondoka, malaria inaondoka, UTI inaondoka, umaskini unaondoka, mikosi inaondoka, mabalaa inaondoka, roho za kurithi zinaondoka, mambo yote yaliyoingia ndani yako kwa kinasaba, kwa urithi wa nasaba, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Uwanga wote unaondoka, nguvu za mizimu zinaondoka, vifungo vyovyote kwenye ufahamu vinaondoka, kazi zozote za giza ambazo zimewekwa ndani yako zinaondoka, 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 zinaondoka. Vifungo vinakatika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna kifungo kitabaki, hakuna uchawi utabaki, hakuna umaskini utabaki, hakuna vikwazo vitabaki, hakuna mikwamo yoyote itabaki kwenye maisha yako, hakuna uchawi wowote utabaki, hakuna kifungo chochote kitabaki, hakuna laana yoyote itabaki kwenye maisha yako, hakuna tamko lolote la adui lililofanywa usiku ama mchana, angani au baharini au chini ya nchi litakalobaki kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Kristo.
Napenda kutangaza haleluya, kumtukuza Bwana Yesu kwa kazi yake ya msalaba. 1, 2, 3, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Umetukuka njia yote, umetukuka njia yote, umetukuka njia yote ya maisha kila mmoja mahali hapa. Umetukuka njia yote, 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 na njia yote kwa maisha ya kila mmoja mahali hapa. Yesu Kristo Bwana wetu na mfalme wetu, umetukuka, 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 umetukuka. Ni saa ya uhuru, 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 ni saa ya uhuru. Uhuru, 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 uhuru. Ni saa ya uhuru, ni saa ya uhuru. Natangaza kwa kasi ya msalaba, ni saa ya kuachiliwa kwako. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa kokote ulikoshikiliwa, unaachiliwa. Ni saa ya uhuru, ni saa ya uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo. Hey, Ramamashete Rekemayaka. Asante Roho Mtakatifu. Ni saa ya kufunguliwa. Bwana Yesu ameshakutukuka. Bwana Yesu ametukuka juu ya miungu yote. Damu yake Yesu ilihukumu miungu yote ya kila kabila, ya kila taifa, ya kila lugha, miungu yote inayotenda kazi kwenye anga, kwenye ardhi na chini ya maji, miungu yote inayofanya kazi baharini ilihukumiwa kwa kazi ya msalaba. Nayokuta.
Omba, omba, acha kushangaa shangaa, acha kushangaa. Acha kushangaa. Omba.
Asante
Shughulika na mambo yako. Shughulika na maisha yako sasa. Shughulika na mambo yako.
Asante Roho Mtakatifu.
Amini yupo, Yesu yupo kwa ajili yako.
Asante Yesu.
Amini matokeo ya damu ya Yesu.
Nguvu za uweza yake ziko mahali hapa. Nguvu ya Mungu iliyofufua katika Yesu Kristo kutoka wafu inatenda kazi mahali hapa. Iko mahali hapa.
Sasa, ni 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 sasa. Ni sasa, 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 ni sasa. Ni sasa, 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 ni sasa. Ni wako, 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 ni wako. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa.
Cha kukuzuia sasa. Hauzoeleki tena. Hauzoeleki kwa jina la Yesu. Hii ni saa yako. Ni saa ya kutembea katika uhuru kamili. Uhuru wana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipokuwa umeshikiliwa, popote ulipokuwa umekamatwa, kwa jina la Yesu Kristo. Na moyo utoke, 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 na moyo utoke kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kutoka kwako kuanzia sasa. Naamuru kutoka kwako. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru uachiliwe kuanzia sasa. Uachiliwe utoke, uachiliwe utoke, uachiliwe utoke, uachiliwe utoke. Popote ambapo ulikuwa umezuiwa, popote ambapo ulikuwa umekamatwa, popote ambapo ulikuwa umeshikiliwa, naamuru utoke kuanzia sasa. Unatoka, unatoka, unatoka.
Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini.
Unatoka, unatoka.
Yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini.
Unatoka kwa jina la Yesu.
Yuko kazini, yuko kazini. Roho Mtakatifu yuko kazini.
Unatoka kuanzia sasa.
Roho Mtakatifu yuko kazini.
Unatoka kwa jina la Yesu.
Yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini.
Unatoka, unatoka, unatoka.
Yuko kazini, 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 yuko kazini.
Unatoka kwa jina la Yesu. Unatoka kwa damu ya Yesu. Unatoka kwa jina la Yesu. Unatoka, unatoka. Unatoka kwa moto lao. Unatoka kwa jina la Yesu. Unatoka, unatoka. Unatoka kwa jina la Yesu. Unatoka kwa damu ya Yesu.
Yes, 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 yes. Yuko kazini. Yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Yes, yuko kazini. Kwa jina la Yesu.
Unatoka, unatoka kwa jina la Yesu. Unatoka, unatoka. Unatoka kwa damu ya Yesu.
Haya, haya, haya.
Mwana wa Mungu.
Unaachiwa, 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 unaachiwa. Ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Unaachiwa, ni sasa, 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 ni sasa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Saa imefika. Saa imefika, saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Ni sasa, ni sasa. Wewe wako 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 ni sasa. Ni sasa, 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 ni sasa. Pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. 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 Asante. Ni sasa kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa
Hakuna kitakachobaki. Hakuna kitakachobaki. Ni sasa. Wewe wako ni sasa. Wewe wako ni sasa. Wewe wako ni sasa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Unatoka, unatoka. Kokote ulipokuwa umeshikiwa, kokote ulipokuwa umeshikiwa, kokote ulipokuwa umezuiwa, unatoka, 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 unatoka. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila trakoma na usuli
Pokea wewe, pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Naamuru uhuru kamili.
Sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Kutembea katika utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Kutoka kwako
Pokea kwa jina la Yesu. Saa ya wewe yako ni sasa. Saa ya wewe yako ni sasa. Saa ya wewe ni sasa. Saa ya wewe ni sasa. Saa ya wewe ni sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Saa ya wewe ni sasa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mambo yote yaliyokuwa pamoja na aliyoshindwa kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante, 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 asante Roho Mtakatifu.
Natangaza uhuru. Uhuru. Na Mungu waachiliwe. Waachiliwe. Waachiliwe kwa jina la Yesu.
Ni sasa, ni sasa, ni sasa.
Waachiliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Waachiliwe Waachiliwe. Na kudai kuanzia sasa, na kunyang'anya mikononi mwa adui, na kunyang'anya mikononi mwa kushindwa, na kunyang'anya mikononi mwa kila mateka, na kunyang'anya mikononi mwa kila uovu, wa kila uadui ambao ulikuwa unashikilia maisha yako kwa hila, kwa jina la Yesu.
Asante Mtakatifu.
Haya, chochote kilichokuwa kinakushikilia, na naamuru kuanzia sasa, naamuru kipigwa kila uadui.
Sasa. Ni sasa. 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 Wewe sasa.
Sogeke.
Wewe Yesu. Wewe kazi ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, funguliwe.
Kwa jina la Yesu. Ni sasa.
Nakufungua na kuweka huru.
Ni sasa. Ni sasa.
Nakufungua na kuweka huru.
Ni sasa.
Nakufungua na nakufungua na nakufungua na
Wewe milele. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
na kuondoa kwenye kila mifungo ya na kuondoa kwenye kila pengo, na vunja pengo juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Wewe kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa naamuru kuharibika, kuharibika kila kazi za adui, kuharibika ndani yako, kazi zote naziharibu, naharibu kazi zote za giza, naharibu naharibu kazi zote.
Ni sasa, ni sasa, ni sasa. Roho Mtakatifu yuko kazini. Roho Mtakatifu yuko kazini. Roho wake aliyemfanya kutoka mkono wako. Yuko hapa, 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 yuko hapa.
Haraka, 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 chochote ambacho kilikuwa kinamzuia mema mtu huyu, haraka kumwachilia, haraka, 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 kwa moto, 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 kwa moto,
Roho Mtakatifu. Watu wanatoka makaburini, watu wanatoka makaburini, watu wanatembea, watu wanaokolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, tuna Asante Yesu, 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 asante Yesu.
Umeanguka, umeanguka kwa moto, umeanguka kwa jina la Yesu, umeanguka, umeanguka, umeanguka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, umeanguka.
Mambo yanakuwa haya, mambo yamekuwa kwenye idara yote ya maisha yako, mambo yanabadilika kuanzia sasa, maana nguvu yake ya Yesu Kristo kutoka kwako inafanya kazi ndani yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye huduma yako. Mambo yamekuwa, mambo yamekuwa, mambo yamekuwa, mambo yamekuwa. Ni saa ya kutembea katika udhihirisho wa kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yako pale msalabani. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo ametabaki.
Toka kwa moto. Toka kwa moto.
Yesu ametabaki.
Toka kwa moto. Toka kwa moto. Kila mahali mtu huyu.
Yuko juu yote, yuko juu yote, yuko juu yote, yuko juu yote.
Yamevunjwa kwa damu ya Yesu. Yamevunjwa kwa damu ya Yesu. Kila mashtaka yaliyomshtaki mtu huyu yamekatwa kwa damu ya Yesu. Kila uhalali wa kumtawala mtu huyu umeharibika kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto.
Unatembea mahali hapa. Unatembea mahali hapa. Unatembea mahali hapa. Unatembea mahali hapa. Wewe unatembea mahali hapa. Unatembea mahali hapa. Unatembea mahali hapa. Unatembea mahali hapa. Wewe unatembea mahali hapa. Unatembea mahali hapa. Unatembea mahali hapa. Ni saa ya wewe. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Na kuweka huru kwa jina la Yesu, na kufungua, na kutoa kwenye kila kifungo, na kutoa kwenye kila uadui, na kutoa kwenye kila kumilikiwa, na kukalika haraka.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Haya, nani wewe ndani ya mtu huyu? Nani wewe? Nani?
Nani wewe umeanguliwa?
Asante Roho Mtakatifu.
Nani?
Asante Roho Mtakatifu.
Sema.
Asante Roho Mtakatifu.
Sema haraka.
Asante Roho Mtakatifu.
Nani huyo? Sema kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Haya. Na moyo wako juu yako. Na moyo wako juu yako. Na moyo wako kwa jina la Yesu. Na moyo wako. Moto. Moto. Moto kwa damu ya Yesu. Moto kwa jina sasa. Moto kwa jina la Yesu. Moto. Na kukamata kwa jina la Yesu. Na kukamata. Na kung'oa ndani ya mtu huyo.
Saa ya huru.
Na kung'oa kwa jina la Yesu Kristo kwa damu ya Yesu.
Saa ya huru.
Na kutenda kwa jina la Yesu.
Saa ya huru. Saa ya huru.
Kwa jina sasa.
Saa ya huru.
Na kutangaza mtu katika uhuru.
Saa ya huru. Saa ya huru. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na amuru uhuru kuanzia sasa. Na amuru uwe huru kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Na amuru uwe huru kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Natangaza uhuru wako. Natangaza uhuru wako. Natangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Uhuru, uhuru, mbali na kuonewa. Uhuru, uhuru, mbali na kulogwa. Uhuru, uhuru, mbali na kuonewa.
Wewe ni sasa, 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 wewe ni sasa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Waachiliwe. Haya, waachiliwe.
Leta hiyo mic.
Waachiliwe kwa damu ya Yesu. Waachiliwe. Waachiliwe. Na kunyang'anya mikononi mwa adui.
Hakuna atakayeondoka hapa akiwa mtumwa.
Na kunyang'anya mikononi mwa adui.
Wewe sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Na kunyang'anya mikononi mwa hasara.
Asante Roho Mtakatifu.
Na kunyang'anya mikononi mwa mikosi. Na kunyang'anya mikononi mwa nguvu za giza. Na kunyang'anya kuanzia sasa.
Wewe sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Waachiliwe.
Wewe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Na kufungwa na kuacha huru kwa jina la Yesu Mungu aliye hai.
Wewe sasa umeharibiwa kwa kazi ya msalaba.
Asante Bwana.
Umeharibiwa kwa kazi ya msalaba. Umeharibiwa kwa kazi ya msalaba. Wewe sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Asante.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Wewe ni sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Uhuru kwa damu ya Yesu.
Ni sasa.
Uhuru. Uhuru ni sasa.
Unasemaje?
Uhuru ni sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Unasemaje?
Asante.
Wewe ni sasa, unasemaje?
Asante Roho Kristo.
Fungua kinywa. Unaona aibu?
Asante Roho Kristo.
Unaona aibu? Wewe ni sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Haya.
Wewe ni sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Damu ya Yesu.
Ni sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Ya Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kimevamia
Wewe ni sasa. Wewe ni sasa. Wewe ni sasa.
kila uvamizi
Wewe ni sasa. Wewe ni sasa.
tena.
Wewe ni sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, naamuru.
Kama hamkuweza kumzuia Yesu asitoke kwa wafu, hamwezi kumzuia huyo mtu asitoke mikononi mwenu kwa kazi ya msalaba. Yesu amemtoa mikononi mwenu. Ibilisi umeharibiwa kwa kazi ya msalaba kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu. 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 Moto kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Na kufungua kutoka kwenye mateso, na kufungua. Aliye mmoja pekee ni Yesu Kristo. Aliye mmoja pekee ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Aliharibu kazi zote za adui na nguvu zote za adui na kumlaumu Ibilisi. Wewe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni sasa. Wewe sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Naamuru uachiliwe. Naamuru uachiliwe kokote uliko.
Saa zote za giza zimeharibiwa kwa hiyo kazi ya msalaba.
Naamuru
Nguvu zote za adui zimeharibiwa kwa hiyo damu ya msalaba wa Yesu Kristo. Wewe ni sasa kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ni sasa.
Kwa jina la Yesu.
Ni sasa.
Haya.
Ni sasa. Ni sasa. Unasemaje?
Haya. Haya.
Amna.
Haya. Uhuru ni sasa.
Wewe ni sasa.
Haya.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Wewe ni sasa.
Kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya
Asante Roho Mtakatifu.
Saka. Boko.
Huwezi kulazimisha, mna kitu kama hicho.
Umeshalazimishwa na umeshaondoka.
Haya.
Eh?
Na kufungua na kuweka huru.
Umesha kwisha.
Sema, siwezi kuisha.
Umesha kwisha.
Siwezi.
Kwa kazi ya msalaba.
Siwezi.
Umekwisha.
Siwezi kuisha.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Siwezi kuisha.
Asante Roho Mtakatifu.
Teke.
Asante Roho Mtakatifu.
Boko.
Kwisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Kwisha.
Asante Roho Mtakatifu.
Kristo uko huru kwa jina.
Asante Roho Mtakatifu. Mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi ya Ibilisi, alitoa mwili na damu kama huyu binti, ili kwa njia ya mauti amharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, amweke huru huyu binti ambaye maisha yake yote kwa hofu ya mauti alikuwa katika hali ya utumwa, na kwa sababu hiyo kazi zako zimeharibiwa, nguvu zako zimeharibiwa, wewe umetumia kwa jina la Yesu Kristo.
Asante. Asante Mtakatifu.
Wekea maiki, wekea maiki.
Huru sasa. Huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante.
Unasemaje?
Asante.
Zimeshaharibiwa kwa kazi ya msalaba. Zimeshaharibiwa kwa kazi ya msalaba. Haya, kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Mwache.
Haya, chochote chochote kisicho ndani ya mtu kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho Ibilisi alipanda kama mbegu kwa ajili ya kusababisha mateso ndani
Mwache, mwache. Uko huru kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Toka. Asante Roho Mtakatifu. Haya, mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba.
ya Yesu Kristo.
Be connected. Usiondoke kwenye uwepo, wacha kumangamanga. Ni saa yako ya uhuru, ni saa yako ya uhuru, ni saa yako ya uhuru, ni saa yako ya uhuru. Mara ya saba, haleluya! 1, 2, 3, twende. Haleluya! Haya, asante. Mshangilie Bwana Yesu. Ruka, ruka na kushangilia. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, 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 vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vinakatika, vinakatika. Piga mbuzi, piga picha, piga kelele,